Ongezana na mkuu pia wa idara ya media katika kampuni ndugu Kiwa, lakini pia yeye ni mtangazaji wa Radio 5.
Okay.
Na tulioandamana nao pamoja nasi pia ni washiriki wa shindano la Ulimbwende Arusha ambalo ni Mr. and Miss East African Northern Universities and College, na tumeongezea tourism tour yake ile. Lakini zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nikukusapoti wewe, tuliona kampeni zako zile za kuhakikisha jiji letu linajitangaza katika swala la utalii. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningependa tafadhali mkaribishe mkurugenzi wa kampuni azungumze kidogo kabla ya kuelezea mengine zaidi.
Asante sana. Nashukuru mheshimiwa. Naomba nivue barakoa maana sauti yangu haitoki.
Okay.
Mimi naitwa Mary Emmanuel Mole, ni mkurugenzi wa Kismaty Media Company na mkurugenzi wa Miss Tanzania kwa kanda kaskazini, na pia ni mwandaaji mkuu wa Mr and Miss College University kwa kanda kaskazini, na pia kutangaza utalii wa ndani. Kampuni yangu inahusika na matangazo na media online, pia na event mbalimbali za kijamii pamoja na utalii wa ndani. Kwa kampeni yenu kama nyinyi viongozi tumeunga mkono kwa asilimia kubwa sana kuanzia mwaka jana Disemba, sisi tulikuwa tuna wa kwanza kuhamasisha vijana kuhusu swala la utalii wa ndani. Na tukawa tumefanikiwa kikubwa, na tukaanza tukasema hata tutunge platform nyingine ya East Africa Mr and Miss College University.
Okay.
Mama, leo tumefanikiwa kwa kweli, kwa sababu tuliwapokea vijana wetu tarehe 19, tukasema hapa hatuwezi kuwapokea hivi hivi, lazima tukuletee watoto wako.
Okay.
Na pia sio kanda ya kaskazini tu, tunazunguka Tanzania nzima ili basi tuweze kuwaleta zile nchi tano za East Africa kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa ndani na pia kutangaza Tanzanite. Na tumesema ama tamasha makubwa tutafanyia hapa hapa Arusha kwa sababu ndio kiini, ndio kitovu cha utalii wa ndani na pia ndio Tanzanite sehemu ambayo imetokea. Ukienda Dar es Salaam haipo, ukienda wapi haipo, lakini hapa wanakuchimba. Kwa hiyo sasa itakuwa ni sehemu kubwa ya kutangaza utalii wa ndani kwenye zile nchi tano za East Africa. Asante sana.
Najua wengine mtasema kwa sababu yeye ni CCM, hapana. Mheshimiwa DC, tungependa tukusikilize mama yetu nawe kidogo.
Okay.
Vijana wako ni hawa nafikiri. Labda samani kabla sijakukaribisha, kuna wawili waliandaliwa walitamani kusema jambo.
Kukushukuru tena kwa kutupokea kwa moyo mkunjufu, na tumefurahi kupewa hii opportunity kubwa kukaa na mkuu wa wilaya. Mimi binafsi sijawahi kuona au yani napita tu hapo nje. Lakini sisi kama washiriki tunaahidi kama chief wetu alivyosema kuwa ambassadors wazuri na mifano mizuri kwa vijana wengine kwa kuwapa elimu za hasa reproductive health na wale ambao wanajiingiza kwenye substance abuse na pia na mambo ya tourism. Lakini pia tulikuwa tunaomba katika mashindano haya sisi wengi ni wanafunzi na wengine tumemaliza, ndo tunamalizia sasa kwenye diploma zetu, na wengine bado wako kwenye miaka yao. Tukiwa tunaomba kama kuna opportunity ya ada au scholarship ambazo tunaweza tukawa recommended au job opportunities. Asante sana. Sawa sawa, vizuri tu.
Asalamu alaykum kwa mara nyingine tena. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kukuchagua wewe, kukuleta katika wilaya yetu ya Arusha. Nafikiri mpaka kufikia mahali rais amekuona na kukuleta hapa, maanake una kitu cha ziada cha kutuweza kutufanya sisi tukafanyaje, tukasonga mbele. Ukimwangalia mfano kama Madam Mary pale, amekuwa amepambana na sisi kwa ile bega kwa bega. Vijana tunajaribu kukata tamaa, lakini anatuambia hebu amkeni, fanyeni hivi, amkeni, fanyeni hivi, amkeni, fanyeni hivi. Na yeye pia kama yeye kweli anahitaji support kubwa sana kuweza kufanyaje? Kwa sababu kupata yani katika watu 100 kupata hata mtu mmoja ambaye anakuwa na roho na ile nguvu ya kusapoti vijana kama jinsi Madam Mary anavyofanya, kwa kweli ni wachache sana.
Ndio.
Kwa hiyo naomba pia kama serikali muweze kuangalia pia jinsi gani ya kuweza kusapoti watu kama hawa hapa. Asanteni sana.
Mheshimiwa, naomba niseme jambo moja tu. Kwanza kutupokea na kutusikiliza, na pia tunashukuru kwa kukuona, tumeona mwamko wako wa wewe pia kutamani kuendelea kutusupport.
Sawa sawa.
Mheshimiwa DC, tunasema asante sana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa DC, asante.
Oh yeah. Let me tell you, this is funny thing. Kwa sababu kila siku nilikuwa napenda kwenda catwalk nao. Siku Nikaenda pale Kilimanjaro, ilikuwa I think ndio ya kwanza hiyo. Sasa nafikiri ile stage ile hawakuitengeneza vizuri. Sasa mwenyewe nimevaa stiletto ikaingia nikapiga mwarabu.
Ikazama.
Kwa hiyo it's funny lakini ni raha pia. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, kwanza niwashukuru, naomba na mimi niwatambulishe. Hapa tuko na katibu wetu, katibu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa msikasirike, chama dume. Watoto chama dume au sio?
Kabisa.
Dume si ndio mnazaa wengine. Sasa ndio hivyo, maana yake unajua chama dume. Labda katibu Mwita wasalime tuwasikie sauti yako, alafu baadaye utasema.
Habari zenu. Mkuu, nimesikia yule bwana amesema ni mshiriki kwenye hili shindano la Mr. and Mrs.
Mr. and Miss. Mr. and Miss. Mr. and Miss.
Au mimi sikuelewa.
Mami sasa wapo.
Ulimi umeteleza. Ulimi umeteleza.
Sasa nikawa natafuta Mrs. hapa.
Mr. and Miss ndio.
Ah, okay. Mimi naitwa Dennis Mwita, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha. Na kwanza ni wapongeze kwa jambo hili jema, na kwangu pale nimeiona barua kwa sababu sikuwepo.
Ndio mheshimiwa.
Nimeingia ofisini jana na nimeiona, ambayo pia na mimi wameniandikia.
Ndio. Wamekualika
Kwa hiyo ni wapongeze sio waandaaji ndo Kismati.
Tuko Smart Media.
Kismati ndo.
Smart TV.
Tuko watatu leo.
Hongereni sana kwa ubunifu huu, ni jambo jema kwa vijana wetu hawa, na sisi kama wenye ilani tunafurahi kuona kama vijana wamewashirikisha kwenye mambo kama haya. Haya ndio mambo mema, niwapongeze. Na sisi kama chama, kwa vile mmetambua tupo na mmetushirikisha, tutakuwa pamoja na nyie.
Asante sana.
Unaweza ukavaa simba, unaweza ukavaa something of elephant na kadhalika na kadhalika. Hiyo nafikiri ni kwenye creativity na kadhalika na kadhalika. Lakini pia pale mnapovaa nguo zenu pia ziwe presentable, zisikae zikaonyesha sana mwili wenu. Maana hapo ndio kwenye matatizo. Na matatizo mengine najua sisi kina mama tunaweza tukaangalia, na kina baba akikuangalia tu basi hapo matatizo yameanza. Na yakianza utafuatwa sana na hujamaliza shule, sasa utaharibu masomo yako. Kwa hiyo tukawa tunaweka pale, nafikiri matron pale unajua, na msaidizi wa matron, ukawa wako much more presentable, lakini wakawa wanajisitiri zaidi. So kujisitiri kwenye upande wa dini, lakini kujisitiri ili kwenye muonekano mbele ya watu ukawa ni mzuri. Kwa mimi nawapongezeni. Mimi nafikiri hiyo tarehe 28 tutakuwa pamoja. Kuna lolote lile ambalo mnataka, heri, tufanye picha.
Asante sana.